Shule ya upili ya Kapsabet ya wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia kwa miaka mingi imekuwa kwenye mstari wa mbele ya mafunzo ya kimsingi na ukuzaji wa talanta ambayo imeipa kipaji ya kuwa shule ya kipekee miongoni mwa shule zingine za kawaida. Hata hivyo, suala la hedhi limekuwa changamoto kwa wanafunzi hao wasio na uwezo wa kusikia, na hapa nampata Grace Yego, mwalimu mkuu wa shule hiyo, kwa kupewa fursa ya kujadiliana na wasichana hao ili kupata maelezo yao kuhusiana na suala hilo. Eunice, Doris na Abigail ni majina bandia ya wasichana hao tutakayotumia kufuatia maelekezo ya wanahabari. Doris na Eunice ni miongoni mwa wanafunzi wanaoathirika, na kupitia kwa utafsiri wa Alice Okeo ambaye ni mwalimu katika shule hiyo, wanaeleza kwa kina jinsi suala la hedhi limewaathiri.
Now Doris is saying that our challenges in girls, time we are having our menstruation, it becomes hard because sometimes it starts when there's a lot of cramps, pain in the stomach, and then you keep it a secret, showing that you feel bad. Now Eunice is saying, I fear maybe that blood can stain my clothes, and then when I stay sleeping in the dorm the whole day sometimes because of lack of pads, and then maybe sometimes I just have one, I stay with it the whole day, and then it begins smelling.
Ingawa wasichana hao wamejaribu kupambana na changamoto hizo, wanadai kwamba bado wanakumbana na matatizo mengine ikiwemo kuchekwa na wanafunzi wa kiume.
Doris is saying that that gives us stress a lot when our clothes stains. When I was in class, it started, and then when I stood up, some friends saw, and then boys saw, and then they were laughing. I felt so bad. So it makes me to become shy.
Abigail Chelangat ambaye yuko katika kidato cha pili alielezea kuwa masaibu mengine ambayo alipata ni kuwa awali hakuwa na ufahamu wa suala hili la hedhi ambayo ilisababisha awe na msongamano wa mawazo.
So I've been saying that before I started menstruation, before I did not know about it, but later it happened. Then I became surprised and I feared.
Doris ambaye ni mtahiniwa mwaka huu pia anasema kuwa wakati mwingine anakosa fedha ya kununua sodo ambayo inamlazimu atumie blanketi.
So Doris anasema kwamba hapo awali nilipokuwa nyumbani nikiwa na miaka 14, mamangu hakuwa na kazi, dadangu hakuwa na kazi, nikawaulizia pesa, akaniambia kwamba sina pesa. Nikaamua nitafute blanketi ile ambayo ilikuwa imechakaa na maisha ikaendelea.
Mbali na hayo, aliongeza kuwa wakati anapohitaji sodo, yeye huandika kwa karatasi ili muuzaji bidhaa ambaye hana uwezo wa kuelewa ishara ya mkono atapata kujua kile anachohitaji.
For example, if that person does not understand sign language, I will try ask for a paper and then I write for them and give them to read. Then if they understand, I pay. Maybe if I have money, I pay, and then I get whatever I want.
Aidha, wakiwa kwenye hafla ya mtihani, suala hili huwakosesha amani kutokana na maumivu mwilini. Ni kwa sababu hii ndio Eunice anadai inampa hofu ya kufeli mtihani kila tukio hili hufanyika.
Eunice anasema that during time for exams, when I get into class and then I sit, I start writing, nafika nusu and then the maumivu inaanza, and then I have to get worried, I stop thinking, and then I do exams with a lot of confusion.
Ijapo wasichana hao wanakumbwa na changamoto hizi, Alice Okeyo anaafikia kuwa haijawazuia kujimudu na kuendeleza talanta na vipaji vyao mbali na masomo.
Despite the challenges, we are trying. Si ni kwamba sisi kama walimu tunajaribu. They are disabled, so you know that moja wako na disability. But then when it comes to outside there, they do so well. Music festival, creativity, comedy, they can dance well, well.
Kulingana na Mary Wambui, mwanaharakati wa masuala ya vijana, anasema kuwa muungano wao uko kwenye mstari wa mbele katika uenezi wa masuala ya hedhi, haswa kwa wale ambao hawana uwezo wa kusikia.
This thing, as much as ina affect all the girls, ina affect mostly The girls who are living with disabilities, like kama for example for the deaf, unaona hana hiyo sauti ya ku raise their issues, so that's why tunaenda pia kwa tuna focus on people living with disabilities, pia tunawaelimisha na tunawaonyesha where to njia na mahali pa kuripoti such cases ziki come up.
Afisa msimamizi wa jinsia na utangamano wa jamii ya kaunti ya Nandi, Dominic Toli, alieleza kuwa idara yao imefanya harakati ya kueneza sodo kwa shule na kutoa mafunzo.
So basically what we do for the girls who are able differently, we support them to we provide the sanitary pads to them. Number two, we also empower them in terms of educating them to know their rights.
Laurine Jepchirchir, The Anointed FM.